Ondoka. Kesho yake nikamtokea tena kwa umbo hilo hilo la rafiki yake wa kike. Akaniambia, iko mimi naona maajabu eti kuna mtu imeandika hapa kwa damu ya Kiarabu hii shuka yangu. Nilipomuona nikacheka. Nena ile kanisa inayolia sana mle kanisani mle mnamolia, wakutolee hiyo damu. Mimi nikawa nataka nimtumie yeye kama wakala kipofu ambaye atanisaidia mimi kuingia mle kanisani na kuzima ile nguvu ya Mungu. Maana unajua kanisani kama hapa hivi madhabahuni mchawi hawezi sogea. Kuna moto wa hatari hapa. Kwa hiyo ili asogee lazima pawepo agent kipofu. Yaani yule kanisani mlokole ila nje ni mpagani. Huyo ndiye atakuja akikaa ataanza kusinzia. Dalili ya usingizi kanisani ni dalili mbaya inayotambulisha wakala wa shetani kaingia. Kwa hiyo ndio maana hata hapa nilikuwa naona jana mtu ananiombea hivi, nikaanza kupata mashaka. Nikasema hebu muamshe asituombee hapa, au ni wale wale nini? Alafu niliona hata Bishop Israeli juzi alishituka eti. Akamwambia jamaa eti mwambie huyu asituombee, asisinzie. Usingizi ni dalili mbaya. Inatambulisha kuna uwakala kipofu ndani ya kanisa. Kwa hiyo tulikuwa tunawatumia mawakala hao vipofu ili kuliteka kanisa.
John, John,
Kwa hiyo nilipomtuma aende mle kanisani, nikawa mimi nimefanyaje?
John, John, John.
Nimejaribu kuroga sasa.
Chap kama mambo yako sawa na iko na watu wangapi kwa naangalia?
Cha ajabu, alipofika picha pale pale nikaitwa kiringeni haraka, nikaruka nikaenda. Kufika joka kuu akaniambia angalia hasara. Yaani ile maombi ya mlokole, walokole huwa mnapoomba hamjui kitu gani mnaomba. Lakini kama mngejua msingeacha kuomba. Yaani ukisema naachilia moto kwa jina la Yesu, mama mama mama, kuna huo moto unashuka, hauna idadi.
Naona kama ni 22 na macommentaires iko mingi.
Ngoja nikuonyeshe. Nimevaa tu nguo mbaya, ila ukiangalia hapa kuna alama za miunguzo. Huu ni moto wa walokole. Yaani ni kwa sababu tu hapa, ngoja nivue tu, niko hapa madhabahuni kwa Bwana. Hapa unaona inatosha. Hapa unaona hii alama hii ni moto wa walokole, walinichoma kwa jina la Yesu. Yaani hata ukiwa mbali utaona hizi ni alama. Ni bora nikuonyeshe kwamba labda nimekuja kukudanganya. Nataka nikwambie uwezo wa jina la huyo Yesu wako. Ndio maana mimi nakwambia nina uthibitisho wa kwamba Yesu hata ubishe ni Mungu tu. Hata ubishe ni Mungu, huwezi kumpunguza. Huwezi. Jamani, haleluya. Naona kuna mtu anakasirika. Ukimwona mwenzako anakasirika kwa hili jambo, ujue ni wale wale tu. Ujue ni wale wale tu. Barikiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Wewe mkasirika.
Yaani unaposema moto, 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 mama mama, unawaka moto. Ukisema upanga wa Bwana, wanakatika watu huko, wanakufa wewe. Acha kabisa. Na ndio maana mlokole nikutahadharishe, usichezee wokovu ukapelekwa kuzimu. Wakikukamata, kwanza yule mchawi anayeua mlokole, hata kama alikuwa na ACD 10, anapandishwa cheo cha gwiji kabisa au malikia wa kuzimu. Barikiwe sana. Yaani ni kumuua mlokole ni nafasi ya juu sana ya kichawi. Sio rahisi. Sio rahisi. Na ndiyo maana nikwambie usichezee wokovu. Wakikubahatisha hawakuachii. Bwana Yesu atusaidie. Maana vile vyenye unafanya kuomba Mfano kama hapo tumeomba hivyo tulivyokuwa tunasifu. Haleluya, amina. Ako kavumbi kanavopanda ni huo moto. Yaani kama hiyo ndege iliyopita hapo mlioiona, ingekuwa ni ndege ya wachawi, ingeshadondoka zamani. Yesu ni hatari. Kule Kilingeni kuliwaka moto. Lile joka kuli kaniambia, unaiona hasara yako hii? Nikaambiwa nenda kamuue haraka sana. Kule kwenda kumuua, kumbe walimwambia chochote utakachokiona useme kwa jina la Yesu umeshindwa shetani. Yaani tulienda mara ya kwanza wachawi 6 kumuua huyo Phineas, akasema kwa jina la Yesu. Tukaungua moto tukakimbia. Tukarudi mara ya pili, akasema shindwa shetani. Tukaungua tena, akasema tena hauna mamlaka shetani. Mara ya tatu kilichotokea, yani walitokea majitu. Kuna watu wanalindi, yule anayelitaja huko yeye atakapokufa hata sahau. Ni kifo kibaya mno. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi nikawa nimeshindwa kabisa kumuua yule Phineas. Baada ya mateso mengi, nikarudishwa Tanzania, Kilinge cha Isinde. Nilipofika pale, tukaanza kujadili kafara itakayotuwezesha kurudisha heshima ya Kilinge. Tukawa tumepitisha lita 120 za damu. Yaani kila lita moja ni wafe watu 9. Tukaanza kupanga nani afe na afe kwa tatizo gani. Hizi ajali mnazoziona hizi nyingi sana ni mashetani. Hizi nani milipuko, sijui moto, sijui umeme, sijui vitu gani, huwaga ni mashetani. Haya sijui magonjwa ya ghafla ghafla, huwaga ni mashetani. Yanakuwa kwenye kodi namba satans zinazotengeneza milipuko hiyo ya magonjwa. Ndio maana jana nikazungumza kwa uchungu, walokole wa Kongo, naombeni mshikamane. Mkikemea hilo liebora litapotea, maana ni kodi namba satanisti. Yaani usatanisti ni uchifu unaosimama nyuma ya maagano ya wazee wa zamani walio sacrifice maeneo kwa ajili ya kafara za kishetani. Kwa hiyo maombi yatavunja ile agano na kumsimamisha Mungu nchi nzima ya Kongo. Mtashangaa Ebola historia yake inafutika kwa jina la Yesu, na ndiyo ushindi wa nchi yetu. Unaona, hata serikali yetu ili iwe na amani, sehemu kubwa ya amani ni kanisa, ni waenda mbinguni sisi. Jamani, haleluya. Tulipojaribu kutaja watu wa kuua, mmoja wa wanachama wetu akawa ametaja mchungaji wa kanisa moja ya Pentekoste pale Kigoma, wilaya ya Uvinza. Alivyomtaja yule mchungaji, tulichokiona katikati ya kilinge kilitokea kitu kama nyoka ya moto. Ile nyoka ikaongezeka moto, alafu ikatoa sauti yenye mwangwi, ikamtaja yule mchungaji fulani na fulani na fulani na fulani, wakifa ninyi nyote Bwana awakemee. Mama, mama, mama. Ile neno, tulikuwa wachawi karibu 200 na kitu. Tuliofanikiwa kupona ni wachawi 80 tu. Tena nao ni kwa vile tulishuka kuzimu, ila wengine walifutika. Unajua, yani bora hivi vifo vya duniani afadhali ambavyo unaona mtu anavyokata roho, ila vile yani ni kama siafu akipitishiwa moto hivi full. Ndivyo Yesu anavyoua wachawi. Kwa hiyo mlokole, ukiwa na Yesu uko salama 100%. Asikutishe mtu kukwambia utaona. Yesu akiwa upande wako, hakuna atakayekuwa juu yako. Tikisa mkono namna hii kwa Bwana. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Tukawa tumeamrishwa sasa kule kuzimu, tabia yetu ni kwamba kama nilivyosema ni never missing. Yaani never missing maana yake hakuna kukata tamaa. Yaani maana yake hadi dakika ya mwisho, bora ufe wewe, lakini ufe kwenye mchakato wa kutesa mtu. Na kuna watu hapa wanateseka. Nataka kuongea hiki, nataka niombe na hilo tena.
Biko namtolea.
Kuna watu hapa wanaishi kwa mateso, hata waliotesa hivyo vifungo walishakufa, hawaishi tena. Kulikoni tena? Mimi si ndo mhubiri, mnisikilize basi. Ni nini?
Chukua abi ule makolokano.
Poleni. Shetani asiwatumie kuharibu ujumbe basi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kuna watu wanaishi kwa mateso ambayo hata walioyasababisha tayari walishakufa zamani. Unamuombea mtu, unasikia anataja mimi ni Ekonte. Ekonte. Ukimfuatilia Ekonte alishaga kufa miaka 6. Ila yuko anasema ndani ya mtu anasema mimi ndo Ekonte, nataka damu. Unajua kitu gani? Uwaga kuna kitu kinaitwa testament of death. Yaani agano la kifo. Lile agano la kifo linafungwa kwenye fundo, alafu wanalitamkia, wanaliambatanisha na kitu kinachoishi bila kufa, ambacho kitu kinachoishi bila kufa ni jiwe. Kwa hiyo wanachukua jiwe la baharini, wanalifunga na hilo agano, na hayo maagano yavunjike, Bwana akakufungue uwe na amani. Roho wa Mungu ananiambia kuna mtu mmoja hapa ambaye ana ndugu mgonjwa wa kansa, na hiyo kansa imeshashindikana, wametangaza atakufa na yuko nje ya nchi hii. Natamka kwa jina la Yesu, hatakufa huyo mgonjwa. Damu ya Yesu ikalivunja hilo agano na imrejeshee haki yake. Sema amen. Bwana atusaidie. Sasa baada ya kuwa tumemaliza hapo pale, hamna kukata tamaa, tumefika kuzimu tena, tukaambiwa turudi duniani tukafanye mauaji ya kisasi. Maana yake hapo ni risasi za kichawi. Unajua kuna risasi za kichawi, kuna bunduki za kichawi, hadi gruneti za kichawi na makombora ya kichawi. Na mtu akipigwa risasi ya kichawi anakufa hivi, ni mtu unakuta anatapika kitu cheusi, alafu damu inatoka puani na mdomoni au masikioni. Akiumwa saa 8, saa 10 amekata roho. Lakini ndani ya masaa 6 ukimshika hivi ana joto. Huyo kapigwa risasi za kichawi. Huyo hawatamfanya msukule, watamla nyama. Haya, kuna mwingine yeye hapigwi risasi, ila anatengenezewa tego. Wanalifunga tego, wanaliweka kwenye yai, wanaweka sindano 12, wanamtegeshea. Akipita tu eneo, tulikuta wanaimba wimbo, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe. Na sisi tukaingia humo. Sasa hatuwezi kufika madhabahuni maana kuna moto, ila inabidi tuingize staili zetu za kuzimu zitakazozima kanisa. Kuna wale mnaochezaga mnakata viuno, hivyo viuno ni staili za mashetani. Hivyo kusheki hivi, hii ni staili za mashetani. Hivyo sijui viduku ni staili za mashetani. Acheni kuvichanganya kwenye sifa ya Mungu. Mungu akisifiwa hivyo mnamchanganya na madhabahu zingine. Wewe wale wanaocheza hivyo, kama kule kwetu kuna akina Diamond Platnumz, huku kwenu kuna Fally Ipupa, hawa kina nani, kina Papa Olomide, Papa Mobimba ye Au hivyo wanavyovicheza wanamtukuza shetani, sio Mungu. Wewe ukivileta kanisani unakuja kumuinua shetani kanisani. Dunia ya kuzimu utaileta wapi? Acha, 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 acha! Utaharibu utukufu wa Mungu, utasababisha wana wa Mungu wampoteze Mungu. Bwana asifiwe. Kule kwetu Tanzania kuna staili za ajabu zimeinuka. Kuna huyu mtu aliyetoka huku kwenu Kongo anaitwa Fiston Kalala Mayele.
John, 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 John.
Yeye alikuja kufunga magoli kwenye timu ya Yanga, akawa anafanya hivi. Na wao sasa hivi wanaimba kwaya wanafanya hivi.
John, nisaidie maji, nisaidie maji.
Hawajui vinatoka wapi. Wamuulize. Sisi kanisa, naombeni tuendelee kucheza step kama tunazocheza hapa. Hizi style nimezipenda na mimi naenda kufundisha kanisani kwangu.
Siniletee mai yangu basi.
Bwana asifiwe. Ukiumba hivi ni utukufu pia wa Mungu. Hata kama kweli kuna wakati tunatakiwa kusifu Mungu na jasho itoke, luka kabisa, lakini usiifatishe ile namna ya dunia. Amen. Bwana asifiwe. Sisi tukawa tumerudi kuingia kanisani, tulifanya staili zetu zote, lengo tuizime nguvu ya Mungu. Yule pasta naye alikuwa na nguvu ya Mungu, acha akawa amesema hivi, akawa amesema kiongozi wa sifa, hebu nyamazisha sifa. Wakanyamazisha sifa, wakasema mashemasi, fungeni milango na madirisha, imbisheni wimbo wa kuabudu, kuna kitu Bwana anataka afanye hapa. Mimi nikasema astaghfirullah, na vya maombi vimeanza. Nikaangalia kwenye paa ya kanisa, kuna unajua, kumbe watu kama hivi tulivyokaa hivi hapa, kuna moto unatembea, hatuuoni tu sisi, tunalindwa baraa.
Wewe ukamate.
Nikaona moto unatembea kidogo kidogo, nikasema ha, nikawaambia wenzangu tufanye kilichotuleta hapa, basi hivyo tunakufa.
Unafanya kazi.
Wale wakanichukulia poa, hawakujua.
Nani Christine? Christine.
Nikaanza mi kuomba nguvu na kuanza kuita minala.
Mwambie niko na filmi. Wewe sina moto.
Wakati naita nguvu, nikafanikiwa kutoa meno nje na nikaanza kuondoka.
Kasimu kliki niongee.
Wakati naenda kumkamata, lengo langu nikamguse pasta hivi, yaani nikimgusa hivi nafutika naye, wao wataona kadondoka povu itoke mdomoni akate roho, kumbe nimebeba. Maana hiyo ndo tulikuwa tunatafuta, kwa kuwa hata maandiko yamesema nitampiga mchungaji halafu kondoo watatawanyika. Kwa ina maana tungemuua yule mchungaji, lile kanisa lote tungelimaliza. Naombeni muwe mnaombea hata wachungaji wenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wana vita kali, sio tu familia zao zinazowachanganya. Milango ya kuzimu ikimbahatisha inajua kanisa lote litaisha. Tulipokuwa tunasogea, walianza kuimba, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana wastahili sienda. Nikamsogelea, niliona pasteli anapiga magoti hivi, akainua juu. Sasa alivyoinua, sisi ukifanya hivyo tunajua ni shikamo, yaani niko chini ya miguu yako, fanya unalotaka. Pale pale nikasema alhamdulillahi rabbil alamin. Nikawaangalia wenzangu waje tuchukue mzigo tuondoke. Sikujua kumbe mchungaji kanyenyekea kwa Bwana, kainua mikono, Roho Mtakatifu afanye kazi. Ndugu yangu, yani ile narudi kuangalia hivi, yale mawatu yale ya Kenya yale yenye moto yamo kanisani, yameshamlinda manne, yeye katikati, yanashika hivi mapanga yanawaka moto pale, toba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Twe twe, wapi twende nitesa. Nikaanza kurudi nyuma, kurudi nyuma, Pale pale nikasikia mabibi hivi wa mama huku wanaanza kunena mama mama mama. Yaani hapo ndo najifunza, kanisa la Mungu, mtafute Roho Mtakatifu sana. Na nataka nikuhakikishie, kila mmoja tamani uthibitisho wa Roho Mtakatifu. Uthibitisho wa Roho Mtakatifu utakao kuthibitishia wewe ni kunena kwa lugha. Usiishie tu kuomba, tamani furika, jifunze kwa spidi neno la Mungu, tubu dhambi zako zote na madhaifu, jipigize kwenye maombi na bidii kwa Mungu. Ukianza kunena kwa lugha ukajaa nguvu za Mungu na ujasiri, tayari milango ya kuzimu umeishinda. Jamani, haleluya! Wale mabibi waliponena kwa lugha, Mungu wangu, moto uliwaka, tulichomeka. Mimi peke yangu ndio nilifanikiwa kuenda kuzimu, ila wale watu tulikuwa sita hapo, wale watano wote waliokoka pale pale. Mimi nilipofika kule kuzimu, vile kuzimu isivyo na huruma, ikaamrisha nife. Nikawa nimeomba msamaha, wakaniambia msamaha wako ni mmoja, kafara ya Habili. Kafara ya Habili ni nini? Nikaletwa duniani, nikanyang'anywa nguvu zote za kichawi, nikabaki binadamu. Wakaniuliza mko wangapi kwenu? Nikajua kuna mtu wa kwetu ninatakiwa nimuue. Nikasema uongo, nikasema mimi ni yatima, sina baba wala mama, naomba nitoe kiungo changu chochote. Sasa wakati huo nikawa nishatoa. Umeongea lugha nzuri sana, lugha ya baba Lucifer. Kwa kuwa umeongea lugha ya uongo, lugha ya baba Lucifer, turudi Shole Mapukivye. Tukaenda. Nilimsikia Pastor Israeli anaongea Shole, akaongea sijui Talata Lose na Gedeni, nikasema hivi na walokole mnajua haya mambo? Maana sisi tunaita Shole Mapukizie, alafu tunasema hada Tarata Lose na Hieda Gedenial, ndio kuzimu hizo. Sasa tukarudi hiyo Shole pale, ndo kuna Burian and Dragon. Nikawa mimi wamenichukua wakanisogeza kwenye madhabahu ya unyagu na wakaniambia, sasa umeongea lugha nzuri. Ilitokea mkono wa mtu ukanenepa kama screen TV. Nikamuona baba yangu mzazi, mama, dada zangu, wadogo zangu, bibi, wajomba, ndugu wote walio hai. Likaperuzi hivi kama vile simu za kufukuza shida, likabonyeza hivi, likaanza kunionyesha na mababu waliokufaga hata nikiwa sijazaliwa. Likaniambia kizazi chenu hiki hapa, kwa kuwa umeongea lugha ya baba Lucifer, tunachagua sisi, wewe utatupa. Yakamgusa baba, yakamgusa mama, yakamgusa kaka yangu mkubwa na mdogo wetu wa mwisho. Nikaambiwa hawa ndio kafara ya Habili. Na nikaletewa kuku 4, nikaambiwa chinja. Sasa kule ukipoua unakufa wewe. Tunaona hata Kanumba tulimchukua kwa kosa hilo hilo. Tulimwambia atuletee mama yake, yeye akakataa kumleta. Akasema hawezi kumleta maana anampenda. Tukamwambia utatangulia wewe, alafu mama yako atakuwa wa mwisho. Kwa hiyo na mimi wakaniambia lazima ulete. Shida mimi nilikubali mwanzo, ila changamoto ilikuwa kuua, maana baba ni mchungaji. Kila nikitaka kwenda kuchinja nasikia Yesu, Yesu, moto kwa jina Yesu, narudi nyuma. Nikitaka kusogelea tena niue, moto Yesu, moto Yesu, narudi nyuma. Mara 4 nikamwambia chifu, nimeshindwa, nisaidie wewe. Akasema wewe nichinje mimi wafe wa kwangu? Chinja mwenyewe. Kilichotokea, nilisikia kelele ya watu wengi wanalia hivi, Yesu, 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 Yesu. Ni sasa kule huku duniani tukija kazini, Moto wa Yesu ili tujikinge, tunakula mavi. Sasa huko kuzimu hakuna mavi, najilinda na nini? Nikaanza kukwepa ile moto wa Yesu. Nikikwepa inanifuata, nikikwepa inanifuata. Mwisho akaniambia chinja, chinja. Nikasema hamna, kuna hiyo ikafiruna. Akasema huyu bado yuko na mzuka wa kafiruna. Wakanirudisha madhabahu ya dragon. Ndo akanichoma antidote chepa. Mpaka leo na hiyo alama iko hapa. Hapa. Waliponichoma hii jizuia, lakini mwisho nikajikuta nikakuwa kama chafya hivi. Yesu! Yaani moto uliotokea huko. Tulikuwa na misukule mingi. Mimi mwenyewe nilikuwa na misukule 5,000. Yote ikapotea. Nilikuwa na alama alama, makacha, mapete, manini ndani ya mwili yakaungua, nikabaki mwenyewe. Nilichobakiziwa tu hapo ilikuwa ni pete za mvuto hapa shingoni na ile hirizi niliyomeza pamoja na ngozi ya mtu niliyokuwa nimevaa, hivyo tu. Lakini nguvu ya pesa, mvuto, nini vikapotea. Kisa nimesema Yesu, na hapo ndipo kuzimu ikatoa hukumu kwangu kwamba hakuna aliyetaja Yesu kule akaishi, lazima nife. Nikahukumiwa kufa. Nikiwa naelekea kitanzi ili nife, nakumbuka nilisema hivi, wewe Yesu kafiruna, wewe ndo umenikomesha. Sasa kama unanipenda niokoe, kama haunipendi nakufa. Wakati nimesema hivyo hakuna kulia kule, nikainamisha hivi kichwa, Yesu moto, Yesu. Nikajua huyo Yesu ndo kakasirika, anakuja ndo kuniua sasa. Alafu mbele yangu kuna kitanzi cha kufa, ile naburuzwa kwenda kwenye kitanzi, afu nasikia Yesu.
Chap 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 chap.
Kilikuja kitu kama fimbo ya moto ikapiga hapa pa!
Chap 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 chap.
Na moshi nikauona kabisa wa bluu unazunguka, na sauti inaniita, Amieli, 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 nifuate.
Chap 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 chap. Administra ule gani? Chap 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 chap. Chap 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 chap.
Na tayari nilikuja kujikuta niko duniani, kichwa nikiwa nimeingiza kwenye tundu la choo. Nilivyotoa hivi nikaangalia ni chooni, nikatoka ili nikimbie, kumbe ni kwenye guest house, na mwenye guest hiyo ni Freemason button tatu. Akaniona akasema, ah, kumbe ni wewe Alpha Star, utakaa hapa kwangu kwa muda wa siku 7, kisha nitakurudisha kuzimu nikuombee msamaha. Nikakaa hapo miezi 3. Wakati naendelea kurogaroga duniani nasubiri msamaha, wakapita walokole wanaenda kuhubiri. Walivyoniona wakaona majini 10 niliyokuwa nayo. Pia Bwana akukemee shetani, yakanikimbiza kunificha chooni tena. Baadaye jini Usi na Najaa yakaniambia makafiri wameondoka, kaendelee na kazi. Kumbe walinidanganya, sijui na yenyewe alipigwa upofu. Wale walokole walishuka gari yao wakaja hapo kuulizia ni kitu gani. Yaani ile nakuja tukakutana uso kwa uso, kwa jina la Yesu nikadondoka chini. Wakakemea masaa mengi. Baadaye nikawa akili zimerudi. Wakaniuliza wewe ni nani? Mimi sijui kusema kwa Kiswahili. Nikasema ore makafye ndakadakasaka kunyegela mie likatekela mfanista. Wakasema Katekela, shindwa kwa jina la Yesu. Wakampigia simu baba Mchungaji Katekela, njoo kuna li mtu tumeliogota hapa, tumelikemea linaita Katekela, njoo uone. Mzee alikuwa ameshatandika msiba mara 4, anajua nilishaga kufa. Alipokuja hakunijua, nywele ilikuwa ndefu mpaka huko makucha. Alivyoniangalia akaniuliza, wewe ni nani? Kunyegela Alpha Katekela seya kabula lao. Shindwa kwa jina la Yesu, wewe sio Katekela. Mdogo wangu, yule mdogo wangu akachukua fimbo ya baba akafanya hivi kwangu, akasema, baba huyu ni kaka, ni Amieli. Pale pale baba akafunguka akaanza kulia, mwanangu Amieli. Na mimi akili yangu ikairudi. Huyu ni baba.
Nainuka kumpokea baba, akakimbia, shindwa shindwa, ni nini? Kumbe ameogopa ile ngozi ya mtu ilikuwa hapa. Wakaniuliza ulikuwa wapi? Ile nataka kuwaambia ndo yale mashetani yakapanda tena. Nikajikuta nawapiga sana, tukagombana mpaka wakaita askari. Nikamshika askari mmoja akapiga kelele kama anakufa. Nilivyomwachia mbio, na mimi wakanikimbiza naenda kuingia kwenye mti. Kabla sijafika wakasema Bwana akukemee. Nikaanguka chini, nikaona kama nimekatika. Baada ya kuanguka hapo, kilichotokea wakanibeba, funga kamba, wakapakia kwenye gari, maombi yakaanza. Wameomba, walikuwa wananihadisia siku wananikamata, ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2013. Na hatimaye nikajazwa Roho Mtakatifu na Yesu akaingia ndani yangu. Nikawa chini ya uangalizi wa wachungaji, walezi wachungaji 19. Na baadaye nikaanza kufundishwa kuhubiri chini ya uangalizi wa wachungaji. Baada ya miaka mitatu, yani 2016, kanisa likaniamini na kuniruhusu rasmi nianze huduma. Na ndipo nikapokelewa rasmi na ofisi ya jimbo ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, jimbo la Kigoma Kaskazini. Nikasoma chuo cha kupanda makanisa cha Biblia na hatimaye nikaanza kufungua makanisa na kuhubiri Injili. Mpaka leo ni mchungaji wa TAG. Jamani, haleluya. Najua nimetumia muda mwingi sana kushuhudia, na hii ni kwa sababu Mungu kuna kitu akufundishe. Lakini pia tangu jana ni somo nililibakiza, nikasema kwamba shetani hana undugu na mwanadamu. Mimi mwanzo nilikuwa mtoto wa mchungaji, lakini shetani akaniweza. Baba akabaki kuwa mchungaji, lakini mimi nikawa mchawi. Alafu mtu wa kwanza kumuroga alikuwa mama, nikamtupia kansa ya damu. Alafu mama akiwa ni mama mchungaji na baba ni mchungaji wa muda mrefu. Kwa nini nilifanya hayo? Kwa nini nguvu ya shetani inaweza kumtesa mlokole? Nataka leo dakika hizi chache zilizosalia, kama dakika 15, nisome hili andiko. Bwana atusaidie.